Uhali gani mwanafamilia, na I hope uko poa kabisa. Sasa ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza, tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia wa kudumu, na pia utakuwa kwanza kabisa kupata update ya taarifa zetu ambazo tutakuwa tumekuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba tukiangazia kuna football. Sasa ni kwamba kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hasa kwenye moja ya video ambayo imeonekana ikisambaa ikimwonyesha miongoni mwa wachezaji ambao walishai kucheza kuna klabu ya Young Africans, namzungumzia Jesus Moloko pamoja na Fiston Kalala Mayele. Wachezaji hawa walikuwa na wakati mzuri sana kipindi wanakicheza hapo kunako klabu Young Africans. Sasa ni kwamba kama tunavyofahamu Fiston Kalala Mayele amekuwa na wakati mzuri sana pale kwenye klabu yake ya Pyramids na ameonekana kuzidi kuongeza kaunti ya magoli akiwa na timu hiyo. Sasa ni kwamba Fiston Kalala Mayele kwenye mechi mbili zilizopita aliweza kufanya vizuri kwa kushinda magoli kadha wa kadha. Sasa ni kwamba kuna video ambayo ilimuonyesha Jesus Moloko akimuomba hela, alionekana kama akimuhitaji, akiomba msaada kwa Fiston Kalala Mayele na ilionekana Fiston Kalala Mayele akitoa kiasi fulani cha fedha na kumkabidhi Jesus Moloko. Kwa maana ya kwamba kupitia video hiyo ilileta taswira tofauti na ilileta maswali mengi sana. Kama tunavyofahamu Jesus Moloko ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana kunako klabu ya Young Africans na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatazamwa kwa ukubwa sana kutokana na uwezo wake ambao alikuwa nao Jesus Moloko. Sasa ni kwamba kuna video ambayo nyingine inaonyesha Fiston Kalala Mayele na Jesus Moloko wakionekana wakipeana hai. Hii ni baada ya mechi ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Pyramid pamoja na APR kule Rwanda. Sasa ni kwamba baada ya mechi hiyo kutamatika, Fiston Kalala Mayele alielekea kunako jukwaa ambapo mchezaji mwenzake ambaye alishai kucheza pamoja kuna klabu Africa, namzungumzia Jesus Moloko, alikuwepo hapo akitazama mechi hiyo na alimfuata pale Fiston Kalala Mayele Jesus Moloko na kumkabidhi jezi yake. Ni kwamba ilionyesha ni kwa namna gani mchezaji huyo amekuwa na upendo mkubwa sana kwa wachezaji wenzake ambao wameshawahi kucheza nao, japokuwa kuna kuwa na tofauti hasa ya level. Kama tunafahamu Fiston Kalala Mayele amekuwa na wakati mzuri ukilinganisha na Jesus Moloko ambaye hafahamiki ni nini anachokifanya hivi sasa baada ya kutoka kunako klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, naendelea kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa.